Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tayari? Yes, ni kilomita kadhaa tu kuziacha ofisi za PMTV kuja hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kubwa zaidi ni kuja kushuhudia ladha ya kabumbu, kuja kushuhudia mchezo mkali kabisa siku ya leo tarehe 22 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024. Tunafahamu hapa ndani ya dimba la Azam Complex majira saa 1 kamili za usiku tunakuja kushuhudia upinzani wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambapo Young Africa atakuja kumkaribisha hapa mpinzani wake JKT Tanzania kutoka kule Jenerali Isamuhyo ya Mbweni. Namna gani ambavyo tunafahamu upinzani wa JKT msimu huu mpya wa ligi kuu 24-25, lakini Young Africa pia tunafahamu ukali wao katika kuzitetea alama tatu. Mwalimu amezungumza, na maanisha Miguel Gamondi, mwalimu mkuu wa benchi la ufundi wa klabu ya Young Africa, anawaheshimu wapinzani. Anachokiangalia yeye ni namna gani ambavyo atafanikiwa katika kuzihakikishia kwamba alama tatu muhimu ambazo mpaka sasa hivi ana alama 15 akiwa na michezo mitano tu mkononi, hajapoteza hata mchezo mmoja, akiwa na sifa kubwa zaidi ikiwa ni timu ambayo haijaruhusu goli pia hata moja katika upande wa mlinda mlango. Amezungumza hayo akiamini ya kwamba JKT pia wana upinzani mkubwa zaidi, vile ambavyo wameanza, vile ambavyo wamekuwa na upinzani mkubwa zaidi katika mechi zao ambazo wamezikamilisha mpaka sasa hivi. Wana michezo 7 mkononi ikiwa wana alama 10 tu, huku wakiwa na ushindi wa michezo miwili na sare za michezo minne. Hii inaashiria namna gani ambavyo ugumu na upinzani wao katika pale ambapo wanakutana na mpinzani wao dimbani. Tutakuja kuyashuhudia hapa maneno ya mwalimu Hemed Ali. Huyu ni mwalimu wa benchi la ufundi wa klabu ya JKT Tanzania, naye pia amezungumza. Wao anakuambia ni mzalendo. Masau Bwire anakuambia anakuja kuchapa kichapo cha kizalendo. Ni mchezo wa ugenini, lakini ametamba kweli kweli. Wamesema wao ndio watetezi waliobakia. Hawajali Yanga mchezo wake wa mwisho amevuna nini, hawajali kipi ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii kulingana na ubora wa klabu ya Young Africa. Wametoka katika mchezo mgumu zaidi, dabi ya Kariakoo dhidi ya Mnyama Simba pale katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19. Sio siku nyingi sana, ni siku tatu tu ambazo zimetofautisha siku hiyo mpaka kuingia siku hii ya leo. Lakini Masau Bwire anakuambia hayo yote yatakuja kusaulika hapa pale pindi dakika 90 zitakapokwenda kukamilika. Je, tutaenda kuyashuhudia hayo? Je, tutaenda kushuhudia namna gani ambavyo Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu Young Africa, anavyoendeleza kutamba huko ubora wa Young Africa? Hayo yote tutakuja kuyashuhudia hapa kupitia PMTV. Lakini kubwa zaidi sitaacha kukumbusha kwamba tabasamu litaendelea kubaki katika sura yangu, lakini pia nitalirithisha kwako. Ina maana tabasamu litaendelea kubaki pia katika sura yako kama utakuwa mwanafamilia wa PMBet. Wenyewe anakuambia endelea sasa, endelea kuishi kifalme, endelea kupata mazuri yote kupitia www.pmbet.co.tz. Kwa wale wakali wa kubashiri, kuna Super Royal Sport. Nenda sasa ukaweke mkika wako, nenda sasa ukaweke ubashiri wako kulingana na mchezo huu wa leo. Tunafahamu pia Simba yuko pale jijini Mbeya, naye anazitafuta alama tatu. Tumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuweka ubashiri wako kupitia PMBet. Ni sasa hivi ndani ya Super Royal Sport ili uweze kujishindia magari, ili uweze kujishindia kitita cha pesa. Mimi naitwa Kaina, utanipata hapa mwanzo hadi mwisho, nikikuhakikishia kwamba zile habari zote exclusive news utazipata mwanzo hadi mwisho ndani ya PMTV. Picha safi, lakini anakusogezea Petro Mzigo, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Tupo Azam Complex Chamazi. Endelea kubaki na sisi, endelea kupata yale yote ya kimichezo yanaendelea huku.